Ni kelele na huzuni, kila siku ni kuumizwa tu, kila wakati ni kuumizwa tu, kila wakati ni kuteseka.
Amen. Ndio. Cheers. Ndio.
Mungu akakustareheshe kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu akakustareheshe kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu wa Eliya akakustareheshe kwa jina la Yesu.
Amen.
Nasema tena, Mungu wa Eliya akakupe kustarehe.
Amen.
Kama mimi jinsi baba yenu wa kiroho nilivyokaa kwenye kochi jeupe, ninakuwakilisha wewe.
Ndio.
Mungu akakukalishe sasa mahali pako pa juu kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu akakuweke kwenye manono na mazuri kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Haijalishi na shetani umewinda roho yako tangu unazaliwa.
Ndio.
Ulipozaliwa tu mama yako akafa.
Cheers.
Ulipozaliwa tu baba yako akafukuzwa kazi. Ulipozaliwa tu mifugo ikaondoka nyumbani kwenu. Ulipozaliwa tu shida zikaingia. Yaani ukawa ni wewe mfano wa Yesu Kristo. Yesu alipozaliwa Yusufu aliacha kila kitu akakimbilia Misri aende akaanze upya. Ukawa ni mfano wa Yona alipoingia kwenye merikebu, watu wakaanza kula hasara. Mashetani akakufanya kuwa laana. Mama yako akajuta kwa nini alikuzaa.
Ndio.
Baba yako akajuta kwa nini alimuoa mama yako. Kwa nini aliishi na mama yako. Wewe mtoto baada ya kufanyika baraka ukafanyika kuwa laana. Leo ninakutoa kwenye ile laana ulionenewa na wazazi. Ninakutoa kwenye ile laana ulionenewa na mizimu kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu aliyeziumba mbingu na nchi akakusaidie.
Amina.
Mungu aliyeziumba mbingu na nchi akakutetee.
Amen.
Mungu aliyeziumba mbingu na nchi akakusaidie.
Amen.
Basi Bwana Mungu asema hivi, tazama mimi nipo kinyume cha ilizi zenu. Mungu wa Eliya anasema yupo kinyume na ilizi. Yupo kinyume na ilizi.
Amen.
Wewe ambaye kwenye ilizi imetengenezwa kwa ajili yako. Mtu ametengeneza ilizi kwa ajili ya kukutesa. Mungu aliziumba mbingu na nchi akasimame sasa.
Amen.
Hakakusimamie.
Amen.
Usikate tamaa.
Amina.
Msaada umekuja.
Amen.
Usikate tamaa.
Amen.
Tumaini limekuja.
Amina.
Usikate tamaa.
Amen.
Msaada umekuja.
Amen.
Usikate tamaa.
Amina.
Usikate tamaa.
Amen.
Usikate tamaa. Kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Mungu amesimama mwenyewe anasema kwamba yupo kinyume cha ilizi za wachawi, za waganga, za washirikina.
Ndio. Amen. Ndio. Cheers.
Tazama mimi ni kinyume cha ilizi zenu ambazo kwa hizo mnaziwinda roho za watu kama ndege. Yaani roho yako inawindwa kama ndege.
Ndio.
Yaani wewe unaanza kuingiza hela, wengine wanaanza kukuibia. Mungu akasimame upande wako akawateketeze hao wezi.
Amen.
Kuna mapepo ambao kazi yao ni wizi. Yaani wenyewe kazi yao ni kuiba.
Cheers.
Yaani ni mapepo yanatumwa kuja kukuibia riziki yako, kukuibia wateja wako, kukuibia watu wako.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na ukicheza wanapita hadi na wewe, wanamuiba hadi mume wako.
Ndio.
Wanakuibia watoto wako. Yaani watoto ni wazao wewe mwenyewe lakini hawakusikilizi wala hawakusaidii.
Cheers. Ndio.
Umewasomesha wewe mwenyewe kwa gharama zako. Umeuza maeneo, umejinyima, ukawasomesha, mtoto akaenda akaoa, alafu mke wake akakuta ni mchawi. Unaonaje hiyo? Eh? Mtoto wa tumbo lako leo anakuita ni mchawi. Eh? Kuna watu wamepata laana kutoka kwa wazazi. Mzazi wako amekulaani, hiyo laana naifuta.
Amen.
Naifuta hiyo laana.
Amen.
Mungu wa mbingu na nchi, Yesu Kristo mwenye nguvu na uweza, simama kwa ajili ya baba huyu, simama kwa ajili ya mtu huyu, simama kwa ajili ya maisha ya mtu huyu. Ninawasha moto wa Roho Mtakatifu kwenye laana zote.
Maana Kristo Yesu alikuja kuziondoa laana. Aiondoe hiyo laana uliyowekewa kwenye uso wako. Kama jinsi ulivyokuwa umewasahau wazazi wako, na wewe pia umeanza kusahauliwa. Kama jinsi ulivyokuwa umewasahau wazazi wako, na wewe umeanza kusahauliwa. Na leso zenu nazo nitazilalua na kuziokoa na kuwaokoa watu wangu. Wewe ambaye umekusudiwa kuokolewa siku ya leo, pokea ukombozi kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Pokea ukombozi kwenye maisha yako kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Pokea baraka kwenye maisha yako kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Na kuwakomboa watu wangu katika mikono yenu, wala hawatakuwa katika mikono yenu tena kuwindwa, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana, kwa kuwa ninyi mmehuzunisha moyo wa mwenye haki kwa uongo, ambaye mimi sikuwafundisha na kuwatia nguvu mikono ya mtu ambaye haikulegea. Tasoma kitabu cha Ufunuo sura 13, Ufunuo sura 18 mstari kuanzia 13, Ufunuo 18, kitabu cha Ufunuo 18 mstari kuanzia 13. Na mdalasini na iliki na uvumba na malamu na ubani na mvinyo na mafuta na mzeituni na unga mzuri na ngano na ng'ombe na kondoo na wanadamu. Roho yako imeuzwa, mwili wako umeuzwa. Damu ya Yesu Kristo ikukomboe hii siku ya leo.
Amen.
Damu ya Yesu Kristo ikusaidie hii siku ya leo.
Amen.
Kuna watu mlikwenda kwa waganga wa kienyeji, mlijipeleka, wengine mlipelekwa, ukaweka agano kule. Kuna watu ambao mlipeleka kuku, ng'ombe, kondoo, vitu vingi tu mpeleka kwa waganga wa kienyeji. Yale maagano yanawadai. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, agano lolote nililoliweka, ninajua au sijui, ile agano nililoliweka kwa kujua au kutokujua, ninaliharibu, ninalivunja kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Agano lolote nililoliweka, ninajua au sijui, lile agano nililoliweka kwa kujua au kutokujua, ninaliharibu, ninalivunja kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninavunja maagano yote niliyoyaweka ya kichawi, ya kiganga, ya kishirikina.
Ninavunja maagano yote niliyoweka ya kichawi, ya kiganga, ya kishirikina.
Ninavunja maagano ya maneno, ninavunja maagano ya kuona, navunja maagano ya kutembea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninavunja maagano ya maneno, ninavunja maagano ya kuona, ninavunja maagano ya kutembea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Vunja sasa ile agano uliloliweka ukiwa umeinamisha kichwa chako tu. Unajua uliweka agano na mwanamume fulani kwamba mtaoana, mpaka mkaweka amini, ukalamba damu yake akalamba damu yako, lakini leo imekuwa kinyume, umemgeuka wewe au yeye kakugeuka. Lile agano linawadai, agano la damu. Vunja kabisa ile agano kwa jina la Yesu Kristo. Vunja kabisa ile agano kwa jina la Yesu Kristo. Vunja ile agano kwa jina la Yesu Kristo. Agano, agano, vunja kabisa ile agano. Vunja ile agano kwa jina la Yesu Kristo. Agano la kuweka, agano la maneno. Kuna watu mliogosha madawa njia panda. Kuna watu mliogosha madawa makaburini. Kuna watu mliogosha madawa kwenye mabafu yenu. Kuna watu mlivalisha nguo nyeusi. Kuna watu mlivikwa. Kuna watu mlibanikwa, mkabanikwa, mkawekwa kama chungu, mkafunikwa na mashuka. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, ninakutoa huko. Toka, toka huko, toka huko makaburini, toka huko makaburini.
Maisha yako ninatoa makaburini. Huyo mganga alikudanganya akasema nasafisha nyota yako, kumbe anakuibia nyota yako. Akasema nasafisha maisha yako, kumbe anakuibia maisha yako. Kwa jina la Yesu Kristo, acheni maisha mtu huyo, achia maisha mtu huyo kwa damu ya mwana-kondoo, ninamtakasa. Omba, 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 omba. Wewe umepata neema kuingia kwenye hema ili, omba, omba, umepata neema. Biblia inasema hapana uliokuja kwangu pasipo kujaliwa na yeye. Omba. Wewe sio mkia, wewe sio wa mwisho, wewe sio maskini. Kataa kabisa maagano. Yeyote anayetumia nyota yako airudishe, arudishe nyota yako, arudishe nyota yako. Tangaza kabisa, tangaza, tangaza kwa sauti, kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Vazi lolote jeusi nililovikwa, vazi la upofu, vazi la mauti, vazi la maskini, vazi la magonjwa, ninaiteketeza kwa moto wa Mungu Eliya, ninaiteketeza kwa moto wa Mungu Eliya, kwa jina la Yesu, naiteketeza kwa damu ya Yesu Kristo.
Vazi lolote jeusi lililovikwa, vazi la upofu, vazi la mauti, vazi la maskini, vazi la magonjwa, ninateketeza kwa moto wa Mungu Eliya, ninateketeza kwa moto wa Mungu Eliya, jina la Yesu, ninateketeza kwa damu ya Yesu Kristo.
Mavazi yoyote niliyovalishwa kwenye ndoto, kwa kujua au kwa kutokujua, hii siku ya leo ninateketeza, ninayaharibu hayo mavazi ya kichawi, mavazi ya giza, nguo zote nilizovalishwa, ninajua ama sijui, nguo zozote nilizoibiwa zikapelekwa kwa wachawi, kwa waganga, kwenye ushirikina, huko huko zilipo, naziteketeza kwa moto wa Mungu Eliya, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninashinda manuizo yote, manuizo yote ninayashinda kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninatoka mikononi mwa adui zangu.
Vazi yoyote iliyovalishwa kwenye ndoto kwa kujua kutokujua, siku ya leo ninateketeza, ninaharibu hayo mavazi ya kichawi, mavazi ya giza, nguo zote zilizovalishwa, ninajua ama sijui, nguo zozote zilizoibiwa zikapelekwa kwa wachawi, kwa waganga, ushirikina, huko zilipo, nateketeza kwa moto wa Mungu Eliya, jina la Yesu, jina la damu ya Yesu, ninashinda giza yote, giza yote, ninashinda jina la Yesu, jina la Yesu, ninatoka mikononi mwa siku ya leo, siku ya leo, nakomboa roho yangu, nafsi yangu, moyo wangu, mwili wangu, familia yangu, ninakomboa jina la Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, huduma yangu, familia yangu, ninakomboa jina la Yesu, jina la Yesu, ninakataa magonjwa, maradhi, madeni, ninakataa jina la Yesu, jina la Yesu,
Hii siku ya leo, hii siku ya leo ninakomboa roho yangu, nafsi yangu, moyo wangu, mwili wangu, familia yangu, ninakomboa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Huduma yangu, familia yangu ninaikomboa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninakataa magonjwa, maradhi, madeni, ninakataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mimi ni mzima, mimi ni mzima. Ninakataa roho za kufilisika, ninakataa roho za matatizo kwa jina la Yesu. Ninakataa roho za kukataliwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu. Ninayashinda enyi maadui wa maisha yangu kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Tulia sasa, tulia, tulia hivyo hivyo. Malaika wa kifo anapita kuwaua maadui zako. Ndiyo, anapita, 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 anapita kuangamiza watesi wako. Anapita, anapita kwa jina la Yesu Kristo. Malaika anapita, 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 anapita kabisa kwa jina la Yesu Kristo. Malaika pita sasa, pita sasa, pita sasa, pita sasa. Mali yoyote ya mtu huyu ilipokuwa imefichwa, ilipokuwa imewekwa, heshima yake, utajiri wake ulipokuwa umefichwa, ulipokuwa umewekwa, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina lenye nguvu zote, ninamkomboa mtu huyu usiku wa leo, ninakomboa maisha yake. Hizo hirizi ninaziharibu, hayo manuizo yote ninayaharibu kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina lenye nguvu zote, kwa jina lenye uwezo wote, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Hao wabaya waliojipenyeza kwenye maisha yako, hao wabaya hao waliojipenyeza kwenye familia yako, ninawaangamiza kwa jina la Yesu Kristo, ninawaangamiza kwa damu ya mwana-kondoo, ninawaangamiza kwa jina la Yesu Kristo. Waachie maono yako, waachie watu wako, waachie watoto wako, waachie njia zako kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu ya vazi jeupe leo ninakukomboa.
Mikosi, hilo vazi la mikosi, hilo vazi la mikosi walikuwa wamekuvisha, hilo vazi la mikosi walikuwa wamekuvalisha, leo ninakuvua, nakuvua mavazi, ninakuvua mavazi au mavazi ya magonjwa, leo ninakuvua kwa jina la Yesu. Leo ninakukomboa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Hiyo roho ya kukataliwa kwa jina la Yesu Kristo, ninalivua hilo vazi kwa jina la Yesu Kristo. Pokea kibali kipya tena kwa jina la Yesu Kristo. Pokea kibali kwenye maisha yako, pokea heshima kwenye maisha yako, pokea baraka kwenye maisha yako, pokea watoto wazuri kwenye maisha yako kwa jina la Yesu Kristo.
Napokea kwa jina la Yesu. Napokea kwa jina la Yesu.
Hao mashetani waliokubadilisha watoto wako, hao mashetani waliokubadilisha watu wako, kwa jina la Yesu Kristo ninakurejeshea watoto wako, nakurejeshea maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Maana imeandikwa watoto wetu watafundishwa kwa Bwana, maana imeandikwa kila silaha itakayofanyika juu yetu itafanikiwa. Silaha zote za magonjwa, silaha zote za umasikini ninaziharibu kwa jina la Yesu. Ninaharibu hizo silaha zote, ninaharibu kwa jina la Yesu Kristo. Ukombozi wa vazi jeupe, ukombozi wa vazi jeupe, ukombozi wa vazi jeupe, ukombozi wa vazi jeupe. Naweka vazi jeupe, ninakuvika nguo nyeupe, ninakuvika nguo nyeupe. Hao mashetani walioiga wakakuvika sanda nyeusi, wakakuvika sanda, nasema hivi kwa jina la Yesu Kristo, ninateketeza, ninaangamiza, ninafutilia mbali hiyo sanda. Hiyo sanda ninaiondoa, ninaiondoa sanda kwenye maisha yako, ninaiondoa sanda kwa watoto wako, ninaiondoa sanda kwenye jamii yako kwa jina la Yesu Kristo. Kwenye huduma yako ninaondoa sanda, chochote ambacho adui alikuvika, aliivika nyumba yako sanda, kwamba hiyo ni nyumba yenye kufa tu, isiendelee wala isisogee. Leo kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu yenye nguvu zote, Mungu aliziumba mbingu na nchi, akasimama upande wako, akasimama upande wako kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Maisha yako akawe nuru sasa, maisha yako akawe baraka sasa, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina lenye nguvu tena, kwa jina lenye uweza tena, kwa jina lenye mamlaka tena, kama jinsi kitabu cha Nahumu kinavyosema, mnawaza nini juu ya Bwana? Yeye amekomesha kabisa, na mateso hayatainuka mara ya pili. Mateso yasiinuke tena, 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 kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, mateso yasiinuke tena, kama jinsi Ezekieli alivyoambiwa na Bwana, kama jinsi Ezekieli alivyoambiwa na Bwana.
Amen. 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 Amen.
Ezekieli 37 mstari kwanza wa 12 mpaka mstari wa 14. Basi tabiri waambie, Bwana Mungu asema hivi, tazama nitafunua makaburi yenu na kuwapandisha kutoka katika makaburi yenu, enyi watu wangu, nami nitawaingizeni katika nchi ya Israeli, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndiye Bwana nitakapoyafunua makaburi yenu, nami nitatia roho yangu ndani yenu, nanyi mtaishi, nami nitawawekeni katika nchi yenu, nanyi mtajua ya kuwa mimi ni Bwana nisemaye, nimesema hayo na kuyatimiza, asema Bwana. Kama walioshiba wamejikodisha ili kupata chakula, na hao waliokuwa na njaa wamepata raha. Pokea raha kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Pokea raha kwa jina la Yesu.
Pokea kwa jina la Yesu.
Pokea raha kwa jina la Yesu.
Pokea kwa jina la Yesu.
Naam, huyu alikuwa tasa amezaa. Ni kweli biashara yako haiongezeki, ikaongezeke sasa kwa jina la Yesu. Ni kweli familia yako haiongezeki, ikaongezeke sasa kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Kama jinsi malaika wa Bwana alivyomtokea mke wa mzee Manoa akamuuliza, akamwambia, ninajua wewe yu tasa tena uzai, lakini sasa utazaa mtoto mwanamume, jina lake ataitwa Samsoni. Nasema hivi, Samsoni alivyokuwa na nguvu, kwako vikazaliwe vitu vyenye nguvu vya kukupa heshima, vitu vyenye nguvu
Amen. Amen. Ndio.